Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Aha, je, wewe ni miongoni mwa watu wachache ama wengi ambao wanatamani kurudia ama kuliona penzi la Nuh Mziwanda pamoja na Official Shilole? Siwezi nikakuongelea upande wako, unaweza ukadondosha comment hapa kwamba je, unatamani iwe hivyo? Lakini wewe unaweza ukawa unatamani, ila Nuh Mziwanda yeye ndo kitu ambacho anawish. Nuh Mziwanda siku za hivi karibuni ameibuka ambapo anaonekana kumiss sana Shilole, sababu mara kadha wa kadha amekuwa akipost ama akimpost Shilole na kuonyesha kwamba jinsi gani amemiss uwepo wao ama amemiss penzi lao. Huku siku za nyuma kidogo alipost akionyesha kwamba amemiss penzi lao lirudiwe, ama alionyesha video clip ambayo alikuwa anasema penzi lao lirudiwe lirudiwe, lakini kusiwe na yale magumi na vitu kama hivyo. Ikumbuke kwamba penzi la Nuh Mziwanda na Shilole ni penzi ambalo lilikuwa limetrend sana miaka ya nyuma, na wawili hao walitrend kwa kipi? Walitrend kwa kile ambacho Shilole alikuwa akikionyesha. Shilole alionekana akiwa mbabe sana kwa mwamba huyu Nuh Mziwanda, na Mziwanda akiwa mnyonge sana. Kulikuwa na staffs kama kubebeshana mapochi ama kulazimishana kubeba pochi na vitu kama hivyo, vitu ambavyo sasa inaonekana kabisa Nuh Mziwanda yeye kama yeye kavimiss. Wewe unaweza ukawa unasikia ni shai fulani, lakini Nuh Mziwanda yeye kamisi vitu kama hivyo. Na kibaya zaidi ni kwamba Shilole yeye ashakwisha olewa ama amekwisha kuolewa na jamaa yake mpiga picha, na picha zao zilisambaa mitandaoni ikionyesha wawili hao wakiwa wamefunga ndoa, na mastaa kadha wa kadha walikuwepo akiwemo Zamaradi Mketema na wengine wengi. Ndoa yao ilikuwa kipindi cha Idi ambapo ndoa ilifungwa. Sasa hivi kinachosubiriwa ni reception ama sherehe sasa ile ya ukumbini. Sasa na kitu ambacho kinatokea hivi sasa cha Nuh Mziwanda kuonekana kulimisi sana penzi hilo, nini maana yake? Inaweza kawa inamharibia Shilole kwa upande mmoja ama mwingine, kwamba sasa yeye yupo kwenye ndoa tayari, alafu ma ex kama amekuwa akimfuatilia hivi, na ukizingatia Nuh Mziwanda aliposti picha ya Shilole ikiwa inamuonyesha akiwa na tattoo yake ambayo ipo maeneo karibu na kifuani, akisindikiza na caption iliyoandikwa Real love never die, huku akimaanisha kwamba mapenzi ya kweli hayafi. Ni kweli hayafi. Inawezekana dada yetu Shilole akawa anachepuka kidogo na Nuh Mziwanda ama wanapasha viporo. Hayo yote mimi na wewe hatuyajui, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kidogo kinaweza kawa kikaliweka penzi matatani ama ndoa, kikaiweka ndoa matatani, ndoa ya Official Shilole, ukizingatia ndoa ni changa na vitu kama hivyo. Lakini hii inaturudisha nyuma kidogo, ama inaturudisha kwa Harmorapa, ambapo baada ya mwanadada Amber Lulu kujifungua, Harmorapa alionekana akimdai mtoto ama akimdai Amber Lulu kwamba mtoto yule ni wa kwake na si wa mwamba ambaye yeye Amber Lulu alimuintroduce kwamba baba yake ni Boshan na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ilimpelekea matatizo makubwa sana mwanadada, ilimpelekea matatizo makubwa sana Harmorapa, ambapo alitafutiwa wahuni na vitu kama hivyo, wakamkaba wakamuuliza, lakini mwamba alionekana kujitetea kwamba yeye sio mwanae, japo baadaye mwamba bado alileta ujeuri kwamba yule ni mwanae na ataendelea kumdai mwanae, anamhitaji mwanae. Hizo ndizo trend ambazo zilikuwa zikiendelea. Lakini katika swala hili la Nuh Mziwanda, wengi wameonekana kulicrush sana, huku wakionyesha kwamba ni mtu ambaye amekuwa akitafutia trending kupitia hii, na wengi hawajapendezwa na hilo. Huku nikirejea comment, kuna mtu anakuambia mke wa mtu huyo unamfanyia hivyo bro, hata kama ni kiki jaribu kuijenga heshima kidogo, embu ivute picha, angekuwa ndio mkeo sasa ukafanya hivyo. Hii ni comment ya shabiki ambao anaonekana hajapendezwa na kitu ambacho anakifanya Nuh Mziwanda, kusambaza kwamba yeye na Shilole bado penzi lao lipo na vitu kama hivyo. Lakini Watu wameonekana kumsupport mshikaji aliongea kuhusiana na kutokupendezwa na swala hili. Kuna mtu anakuambia walai kweli sio poa, mwambie huyo kigagula aelewe. Mwingine akasema huyu dawa yake afanyiwe kama Harmorapa, mbona kwa Uchebe alituliza ni aje? Yani ushoga tu, wanaume kama hawa dawa yao ni vitu kama hivyo. Wengi wameonyesha kucrush kitendo hiki. Mwingine anasema kuna mtu wako kama mapepo kuna watu wapo kama mapepo, umekaa zako umetulia, umepata kukupenda, wanaibuka kama mataila tu, hata aibu huoni. Mwingine akasema hujui mke wa mtu huyo. Mwingine akamwambia kiki ya kuboost wimbo mpya, shame. Mwingine akasema aisee, Umario kazi sana boy, tafuta hela brother, tafuta hela. Huko akisisitiza kutafuta hela. Mwingine anakwambia Nuhu macho ama makengeza, hicho kifua cha Shishi Food ama. Mwingine akasema hiyo ni tattoo ya zamani ambayo Shishi alijichora wakati yupo na wewe. Mwingine akamwambia guy real true love never die. Mwingine akasema safi, arudie tu nyie, kiukweli mwendana. Hizi zinaonyesha kuna watu wanamsupport kile ambacho anakifanya, lakini kuna watu wengine wanamcrush, ukizingatia kwamba Shilole sasa ni mke wa mtu ama ni rasmi mke wa mtu, kwa hii inakuwa kama inamharibia image fulani hivi. Mwingine akasema we kaka mpuzi sana, mheshimu mwenzio, ana ndoa yake, wewe si ulikuwa unaposti vidada viko kwenye vimekuacha au? Mwingine akasema kama umepania kuvunja ndoa ya dada. Mwingine akasema ana force beef mseleleko. Mwingine akasema ndiyo pambe. Mwingine akasema ndo maana ulikuwa unapigwa makofi, maana adabu huna. Ikumbuke kwamba wawili hawa penzi lao kidogo lilikuwa na drama drama hizi, ikiwemo kupigana makofi na vitu kama hicho. Mwingine akasema muache Shishi atulie na mumewe, kenge wewe, uliishiwa huna jipya, kazi kulewa tu, kulelewa tu. Official Shilole huyu mbona unamchekea sana my dear? Wengi wakionyesha kwamba Shilole sasa anatakiwa kutake action na kuacha kuentertain vitu kama hivi kwa kile ambacho wanadai kwamba vinaweza vikamharibia ndoa na vitu kama hivyo. Kwa mwamba Nuh Mziwanda anatakiwa kukaa mbali na ndoa ya watu ili watu waendelee kuenjoy maisha ya ndoa na vitu kama hivyo. Wewe una wazo gani kuhusiana na swala hili la Shilole? I mean swala la Nuh Mziwanda kuonyesha zaidi spidi yake ya kutaka kurudiana na Shilole. Una lipi la kuongea? Basi usiache kutoa comment yako, kudondosha comment yako hapo. Pia usisahau kulike na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe mpaka muda na wakati mwingine. Bye.